Ambao unaendelea hapa studioni.
Mimi ni Steven Wamalwa kutoka Bungoma.
Naam.
Hello.
Hello, nakupata.
Hello.
Hello, nakupata vizuri, unanipata?
Nakupata vizuri.
Naam.
Huyu ni Steven Wamalwa kutoka Bungoma.
Naam.
Sisi kama vijana tumekuwa na shida
Naam. Matatizo yapi?
ambapo tumekuwa tukitumika vibaya
Mm.
na hawa wanasiasa, kwa sababu wanasiasa kazi yao ni kutuletea pesa, na sisi vijana tumekuwa tamaa na tamaa ya kuchukua hizo pesa. Badala ya kufuata uongozi, tunachukua hizo pesa,
Mm.
tunatumika kwa njia iliyo mbaya, kwa sababu ukiangalia maeneo mengi wakati ya kura zenye zimepita, nimeona mambo mengi na asiyofurahisha,
Naam. Mm.
kwa sababu unapata vijana ndio wamekuwa wakitumika kwa njia iliyo mbaya.
Mm.
Sisi kama vijana tunafaa tusimame fahamu, tupiganie haki zetu, si eti tuchukue pesa tutumike kwa njia iliyo mbaya.
Mm.
Tukikataa hiyo, tutakuwa na uongozi bora, na uongozi bora unatoka kwa vizazi vyetu. Tuseme kama sisi vijana tumeamua, tunasema hatutaki hongo, hatutaki pesa za mwanasiasa yoyote,
Naam.
tutapitisha viongozi wazuri. Unajua tuko na viongozi wazuri, lakini ni ile hali wale viongozi wazuri hatuwezi wapata kwa sababu kitu chenye kinatuharibu sisi ni pesa.
Mm.
Sisi pesa ndiyo inatuharibu. Na vijana kujiandikisha kura, vijana wajiandikishe kura, kwa sababu tukitaka uongozi lazima tujitoe, tujiandikishe.
Naam.
Tukishajiandikisha tutapata hiyo uongozi, kwa sababu wakati ya bill, finance bill, tulikuwa tunasema tunataka sisi vijana tuwe kwa uongozi.
Mm. Naam.
Sasa vijana tutakuwaje kwa uongozi kama hatujitokezi tuende tuchukue kura? Tukienda kuchukua kura ndio tujiandikishe, tutatoa hawa wazee wenye wameenda miaka, wako na miaka over 70 na bado wanakwamilia uongozi.
Mm. Mm.
Tutawatoa wale wazee wenye wamekatalia uongozi kwa miaka na miaka. Sisi vijana tutarudi pale, kwa sababu tutakuwa tunataka tuchukue uongozi, lakini ni lazima tusapotiwe na vijana wenzetu.
Naam.
Tujitokeze, tujiandikishe kura,
Naam.
ndio sasa tutasucceed hapo mbele. Lakini kama bado tunangoja, tunasema tutajiandikisha, tutajiandikisha, tutajiandikisha na hatujiandikishi, itakuwa ni makosa.
Naam.
Hayo tu ndio mambo yangu. Asante.
Naam, asante sana Stephen Wamalwa ukiwa katika kaunti ya Bungoma. Ameshinikiza vijana kujiandikisha ili kuweza kuchagua viongozi ambao wanafaa. Naam, una lingine la kuongezea? Naam.
Naam, ningetaka pia kuongezea kwamba kutokana na maandamano yaliyokuwa mwaka jana, tuliweza kuwitness vijana kukamatwa, vijana kupotea, a lot of things that were around the online community. So ningetaka pia kusema kwamba mi naona vijana pia wamepata uoga, maana wale ambao walikuwa na ushujaa, kuna wale wengine walienda, they were bought into the government, and so hawana sababu tena ya kutokea kupigania waliobaki huko nje, na wale waliobaki wamepatwa na uoga wa nikipatikana huku ninaeneza mambo ambayo they are not pro government, nini tena kitakacho kutokea kwangu? And again I feel also our parents, kuna jambo ambalo linatokea la mzazi akikuona sana sana pale online umesema kitu, utasikia mtu amekuja inbox yako anakuuliza, na wewe ambavyo unajionyesha onyesha huku online hauogopi utakujiwa? So I think pia hilo ni jambo ambalo linafanya vijana wanapata uoga wa kujitokeza huko. Unajua tena ukijitokeza huko online, social media does not forget. Na pia kuna jambo ambalo nilitaja asubuhi la ignorance. Mimi nasikia kwamba ambao wako katika uongozi wanataka sana tubaki tukuwa ignorant, in the sense that wanataka tukose ile elimu ya kujua wale ambao wako huko nje. So mtu akiona ni kama sana sana unazungumza, unataka kuelimisha wenzako sana, kama nitaweza kukupatia kitu unyamaze ukose kuenda huko, ama nikupatie nafasi ambayo inakufaidi, kwa sababu mara nyingi unaongea, mkiongea mkiwa katika mkutano, ule mtu ambaye ako katika tuseme uongozi ama serikalini ama kazi ama jambo ambalo linamsaidia pale, hataki sana kuongea kinyume na hapo, maana nikichoma ambapo nakula kesho nitakula wapi? So nasikia nahisi kwamba kuna mzungumzaji ambaye amepiga akasema kwamba vijana tuko na tamaa, ukipatiwa pesa kidogo unasahau ni nini ulikuwa unapigania, unaenda huko unakula unachokula, unasahau kabisa kwamba kuna kesho na kwamba ambacho unapata si lazima utapata kesho. So mi nafikiria vijana tuweze kuacha hiyo tamaa mingi.
Unapatiwa kitu kidogo, unasahau kazi yako. The same way you'll have a dog for protection, akipatiwa mfupa anasahau. Wezi wanaiba, wanabeba wanachoiba, wanatoka wanaenda. After that unapata sisi bado tumebaki taabani, sababu what happens when that person now goes away? So I feel like tuko na hiyo issue sana sana ya uoga kama vijana, tuko na jambo la vijana kununuliwa na pia tuko na jambo la demotivation.
Demotivation.
Naam.
Kibor.
Yes. Unajua Bwana Kirobi, lazima tuambiane ukweli. Kitu ya kwanza, nchi ya Kenya ni nchi ambayo tuko civilized. Tunaongozwa na katiba. We have a constitution. You cannot use unconstitutional means to try to see results in a constitutional process. So wakati ule, wakati tulikuwa tuko na maandamano mwaka wa 2024 na mwaka huu, tuliweza kuona so many online influencers wakikuja pale online kwenye Twitter, kwenye TikTok live, wakiweza kuambia watu wajitokeze kwa wingi kuja kwenye streets. Kuna watu hadi walikuwa wanatoa pesa wenyewe, wanachanga pesa online wenyewe for logistics ya watu kukuja for demonstration. Wakati imefika wakati ambapo sasa mambo ya demonstration ime cool down, there is voter registration, which is a constitutional way. Sasa hakuna mtu anajitokeza kule online na kumobilize ya kwamba watu wakuja wajitokeze kuchukua kura, ambapo mchezo huu wa kuchukua kura ndio utadetermine mwaka wa 2027, ambaye ni kikatiba, ikifika ya wakati wa kupiga kura, nani atapiga kura? Mwenye ambaye alikuwa amejiandikisha ndiye atapiga kura. Kama hujajiandikisha huwezi piga kura. So this is something that we need to take as very serious as it is, sisi kama vijana, ya kwamba tujitokeze tupige kura, na watu ambao wako pale kwenye mtandao na wako na uwezo wa kuweza kuinfluence pia wajitokeze, wakuja waambie Wakenya na followers wao ya kwamba ni wakati wa kwenda kupiga kura. Wale ambao wanaona mfuko yao iko na pesa mingi sana na wanaona wanaweza gawia wengine, wajitokeze waseme nani hana fare ya kwenda kupiga kura, atumiwe pesa ya kwenda kupiga kura. Ndio maana ndio ikifika wakati huo sasa wa kupiga kura, tunaweza tukachagua wale viongozi ambao tunataka, na viongozi wenye tunataka ni viongozi wenye wako na sera, agenda. Unakuja unatuambia agenda yako ni gani, umefanya nini, utafanya nini. Usikuje kutuambia mambo ya one term, unakuja kutuambia mambo ya Kasongo. Sisi hata hatujui Kasongo ni nani. Tunajua rais wetu anaitwa William Ruto. Kasongo huyo hatumtambui. Tunataka kuona mambo yenye inahusu sera. Ikifika mambo ya katiba, kuna bodies, constitutional bodies zenye zinasimamia mambo ya vijana. Kunayo National Youth Council.
Na pia kuna mashirika ya vijana kama Siasa Place na mengine mengi.
Yeah.
Mbona vijana wasishirikiane na mashirika hayo?
Mashirika hayo yako na vijana wanajaribu kujihusisha na mashirika yao, lakini pia mashirika hayo yameweza kuja na wazee. Lakini kuna constitutional bodies ambayo iko recognized by the constitution, kama vile National Youth Council ambaye sasa imechukua muda wa miaka 13 hatujafanya uchaguzi. Na tumeona serikali imeweza kusema kwamba imeteua mikakati na mipango ya kuwekelea uchaguzi. Tunapenda kuomba Ministry of Youth Affairs ya kwamba waweze kuangalia kitendo hicho, wawekelee pesa ya kufanya uchaguzi, vijana waweze kufanya uchaguzi wa wawakilishi wao ambao watakuwa na affect even policies pale kwenye serikalini. Those are the only way we can be able to influence as youths. Lakini tukienda this other barbaric way ya demonstration, ya kuvurugu na nini na kikabila, hatutaweza. The only way is we do things in a constitutional way and a very civic way.
Asante sana. Acha nizungumze kidogo kuhusu hii mambo ya, nimesikia ndugu yangu ameongea mambo ya one term na ameongea vizuri mambo ya tribalism, kwamba vijana tunafaa tuepukane sana na mambo ya tribalism. I agree. Manake mimi pale 2024 demonstrations nilikuwa kipaumbele, na mojawapo za zile vitu ambazo tulikuwa tunasukuma ni kwamba tumalize siasa ya ukabila. Na kumaliza siasa ya ukabila inamaanisha nini? Haimaanishi kwamba useme mtu fulani anafanya hiyo ni mbaya, alafu ukifanya ni mzuri. Ndugu yangu hapa Kibor ana support Rais William Ruto.
Top of the reasons why he might be supporting Ruto is because yeye ni Kibor na ule ni Ruto. Unaona? Sasa kama yeye ndugu kijana mdogo anasema tuache ukabila akipoint Rigathi Gachagua, lakini yeye akifanya kazi na William Ruto haoni hiyo pia hao ni kabila moja.
Hapana, kwa sababu ya sera.
Mimi nataka niseme hivi. Tukitaka kumaliza mambo ya ukabila, tusikae chini mahali na tuseme ati ule akisema ati sisi ni watu wa huko, hiyo ni mbaya. Lakini wewe ukisema mimi na support mtu fulani juu ni wa kwetu, hiyo ni mzuri. Hapana. Nataka niseme hivi. Mimi nafanya kazi chini ya uongozi wa United Opposition. Na tuko pale na wazee Rigathi Gachagua, tuko pale na George Natembeya, tuko na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa. Mimi nimefanya karibu sana kazi na Rigathi Gachagua. Mimi si Mkikuyu. Mimi natoka Kisumu County. Sitoki Murang'a, sitoki Embu, sitoki Kiambu, mimi si Mwangi, mimi si Maina. Lakini juu tulikuwa pale kwenye street na tulikuwa tunasema tuangalie jinsi ambavyo tunaweza maliza hiyo kabila. Unaweza imaliza tu ukiamua kwamba you want to work against it. Unanipata?
Naam.
Mtu akiniangalia pale nje angetarajia kwamba mimi niingie kwenye chama cha ODM na nifanye kazi na watu wa ODM, manake ODM ni chama ambacho inatoka mahali ambapo mimi natoka, ule pande la Nyanza. Lakini sasa hiyo ingeangalia aje? Sio kama ndugu yangu hapa ameruka kwenye UDA na support Kasongo, manake tu kitu moja tu, huyo ni mtu wa nyumbani. Wacha nikwambie, na nataka ndugu yangu asikie. We are not opposed to William Ruto as a person. No, hapana. Akiwacha kuwa rais leo, hatutamuongelea. Hatuongeangi about Kibaki. We don't talk about Uhuru Kenyatta because they do not hold positions of responsibility where each and every life of this country is attached to. The problem we have with the president is he's the man of the top na hajafanya chochote. Unanipata?
It's wrong.
He's the man on the top and he's doing nothing. So that is why we have an issue. That's why tuko na shida na huyu jamaa. Leo hii akisema mimi nimewachana na kuwa rais, hakuna mtu atakuja hapa kumtaja jina. Nataka niseme, nimalize kwa kusema kwamba mambo ya one term na mambo ya Kasongo must go. We as the opposition, we have clear roadmap and clear agenda on critical issues that touches on mwananchi wa chini. That is health. We must revive the health sector so that mtu akienda hospitali anaweza pata quality services. We must revise the education structure so that wewe kijana wako hata kama hauko ako na assurance kwamba atapata education primary, secondary and university. Kibaki alitupea free primary na free education, free secondary education. Saa hii haiko. We want to revive taxation, we want to revise taxation so that vijana kama hawa wanaweza anza biashara na ifanye kazi na wapate jinsi ya kujimudu. Leo hii tukiongea hapa, the rate of unemployment is sits alone at the top, lakini the government is not concerned about it. Wacha nimalizie tu hiyo mambo ya hiyo plan ya United Opposition, why you are saying one term. Zile vitu ambazo tunataka tufanye katika nchi to revive the economy so that kila mtu can survive cannot happen if President Ruto and Kenya Kwanza regime are still in government. And that's why we are justified to say these guys must be one term. And one term is not an issue of the president alone. It's an issue of the entire government. Yes.
Manake swala hili linaweza, uongozi bora utakuja tu kupitia kwa debe. Na swala hapa ambalo mmekuwa mkilalamikia kama vijana ni kuhusiana na vyama vya kisiasa.
Of course.
Na vyama vya kisiasa vinafaa kubadilisha wapi na wapi ndiposa vijana wapate nafasi?
Unajua, ile kitu ambacho iko, everything starts and when it comes to politics and elections, mimi naamini kwamba kila kitu naanza na inaishia pale kwa political parties.